Sasa ni muda mwafaka kuwatumia wataalamu wetu ambao wamezalishwa katika chuo chetu cha maji, na nitafanya mawasiliano na mkuu wa chuo cha maji, hiyo memorandum ambayo mmekubaliana ikamilike kwa wakati, ili vijana wale badala ya kulalamika sijui mambo ya ajira, ajira zipo tu, na Mheshimiwa Rais ameweka mfumo mzuri kwa maana ya uhandisi wote sasa chini watakuwa chini yetu ya Wizara ya Maji. Vijana wale waende kufanya kazi, vijana wale waende kusimamia miradi yetu ya maji, na wananchi waendelee kunufaika na uwepo wao, na sisi kama wizara tuendelee kunufaika na ujenzi wa chuo kile cha maji. Na kingine cha msingi kabisa na cha umuhimu kabisa ni eneo hili la vijijini kuliongezea nguvu, ni kuhakikisha tunaimarisha watu wetu wa DDCA, wakala wa uchimbaji. Lazima tuwe kibiashara, lazima DDCA ijitegemee. Leo ukiangalia Wizara ya Ujenzi wana kampuni pale inahusika na ujenzi. Twende mbali sasa, DDCA ihusike katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya vijijini. Hiyo kazi unaiweza mkurugenzi. DDCA ifike mbali juu ya ujenzi wa mabwawa. Yapo maeneo ambayo yenye ukame leo, wakati mwingine hata ukisema uchimbe kisima huwezi ukapata maji. Tuende katika kipaumbele juu ya uchimbaji wa mabwawa, tukipe nguvu na tukipe uwezo juu ya ujenzi wa mabwawa. Lazima tuainishe na mkakati wetu namna gani kwamba tunaweza tukajenga mabwawa namna gani. Lazima jamii hii ya Watanzania tuwasaidie waweze kuondokana na changamoto hii ya maji. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu nchi yetu ameijalia kabisa kabisa juu ya upatikanaji wa maji kwa maana ya mvua, yanapotea tu maji. Lazima tutengeneze mifumo mizuri juu ya ukusanyaji wetu wa maji kwa maana ya ujenzi wa mabwawa na kufanya raining harvest, ili kuhakikisha kwamba mvua hizi zisiwe laana bali ziwe baraka katika kuhakikisha tunawasaidia Watanzania waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Na la mwisho ni eneo la bei ya kwa maana ya bili za maji. Nilifanya ziara katika mkoa wa Tanga, kuna eneo linaitwa kwa Deboma. Ukipata picha unit moja ya maji wao wananunua shilingi 5,000. Nini maana yangu? Tunapozungumza unit moja ya maji manake ni lita 1,000. Na unapozungumzia lita 1,000 maana yake ni ndoo 50 za lita 20.
Au pipa tano.
Eh?
Au pipa tano.
Au pipa 5 za maji. Tumemkuta mwananchi yule ndoo moja ananunua shilingi 100 na amepewa mtu binafsi kusimamia ule mradi. Kwa hiyo akinunua ndoo 50 maana yake ananunua uniti moja shilingi ngapi? 5,000. Leo Duwasa hapa uniti moja sijui 1,000 ni ngapi? Na 600. 1,600 kwa ndoo 50 maana yake analipa kiasi gani? Ndoo moja almost shilingi 30 au shilingi 40. Kwa hiyo unakuta eneo la vijijini wananchi yani ananunua maji kwa gharama kubwa. Tunajua labda zipo tofauti juu ya uendeshaji, kwa maana labda hapa wanatumia jenereta, wengine wanatumia umeme, wengine wanatumia dizeli, lakini pale umeme. Kwa hiyo hakuna uniformity ya bei hususan katika eneo la vijijini. Kwa mtu ambaye anatumia jenereta, kwa mtu ambaye anatumia kwa maana ya dizeli ama sola, wanatakiwa walipe kiasi gani? Kwa hiyo EWURA nao wana nafasi sasa ya kufika mbali hususan hata katika maeneo ya vijijini, ili tuwe na bei elekezi ambalo ili wananchi hawa tuweze kuwapunguzia mzigo. Na kweli ulipomchallenge yule mtu ambaye anausimamia ule mradi hana majibu ya kusema. Kwa hiyo haya ni maeneo ya kuyazingatia na ni maeneo ambayo mnaweza mkawafanyia maboresho, lakini kikubwa tunaamini na tunawaamini, na niseme tu kwamba ukiaminiwa aminika. Tumewaamini, endeleeni kufanya kazi hii ya kuhakikisha azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoahidi kwamba itakapofika 2020 Desemba asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini inatekelezeka. Na nashukuru sana na namshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa ushirikiano wake Na namna anavyotupa ushirikiano mkubwa na viongozi wetu wote wakuu, namna eneo la vijijini walivyoliakisi katika bajeti yetu. Zaidi ya bilioni 235 zimetengwa katika bajeti hii kuhakikisha kwamba zinakwenda kutumika kutatua matatizo ya maji hasa katika maeneo ya vijijini. Tujipange vizuri juu ya uanzishaji na ukamilishaji wa miradi ambayo tulioanzisha na uanzishaji wa miradi mipya ili wananchi wetu waendelee kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Baada ya kusema hayo, la mwisho kabisa kabisa juu ya upashaji habari, waheshimiwa wabunge, lazima wahandisi wetu wa maji wilayani na maeneo mengine kupasha habari viongozi wahusika. Si siri kwamba leo fedha zimeletwa hapa kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Nyang'hwale. Si dhambi na wala si uhaini wewe mhandisi wa maji kumweleza DC, kumweleza wataalamu kwa maana wa viongozi wa pale husika, mheshimiwa mbunge, kwamba kuna pesa ambayo tumepata kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji au kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Lazima tuweke wazi katika utekelezaji wetu wa miradi ya maji. Naamini tutafanya kazi kubwa sana.